Kutokea bungeni jijini Dodoma, bunge linaendelea na vikao vyake na ikiwa ni bunge la 12 na huu ni mkutano wa 7. Wizara ya Maji imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Na hii ni sehemu ya mchango uliotolewa bungeni wakati wa mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa fursa hii ili niweze kuchangia kwenye Wizara ya Maji. Awali ya yote, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Maji, kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na naibu wake, Katibu Mkuu na wizara kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Sambamba na hilo, nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwatua wanawake ndoo kichwani. Ama kweli hakuna mwanamke anayeweza kutupa mtoto wake, na mama ametambua tatizo la maji ni tatizo la wanawake, tunampongeza sana. Mheshimiwa Spika, nilisimama kwenye bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuomba maji. Mheshimiwa Waziri akanihakikishia na akaniambia, ukiona mama mtu mzima analia ujue kuna jambo. Nitahakikisha hili jambo linamalizika au kupungua kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana leo nimesimama kwa ajili ya shukurani. Mheshimiwa Waziri amenipatia pesa takribani 12 bilioni nukta tano kwa ajili ya mradi mkubwa kutoka chanzo cha Ng'apa kuja Mitwero, hatimaye kusambaza mabomba katika jimbo letu la Mchinga. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa fedha hizo ambazo umenipatia. Ninaamini lile tatizo la maji limeanza kupungua na baada ya muda si mrefu tatizo la maji litatoweka katika jimbo letu la Mchinga ambalo liko katika manispaa ya Lindi. Sambamba na hilo, kuna tarafa ya Mipingo tayari maji sasa hivi yanatiririka. Mheshimiwa Waziri, wanakusubiri tu uje uzindue kama ambavyo ulivyoahidi wakati ule tupo pale Mnyangara. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Haukuishia hapo. Tatizo la maji la Mchinga ilikuwa ni tatizo tete na ni tatizo kubwa. Maji kulikuwa hakuna, walikuwa hawajui maji ya bomba. Sasa hivi maji yanatiririka mabombani. Lakini sambamba na hilo ukanipatia visima vinne, na tayari hivyo visima vinne vimesha kuwa katika harakati za kumalizika. Kuna kisima cha Kilolambwani tayari kimemalizika, Uleka kule kisima kimemalizika na maji yanabubujika, hayana hata utaratibu jinsi yanavyobubujika. Asante sana. Na sasa hivi tuko kwenye kisima kile cha tatu na Mkongo, ambako na Mkongo kulikuwa na shida kubwa ya maji. Wakitoka na Mkongo wanamalizia Nanjime. Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunipatia maji katika jimbo langu la Mchinga. Sambamba na hilo, kuna bilioni mia moja, bilioni 1.5, na hii umetupelekea Mnyangara na tayari kazi inafanyika. Umetupelekea Mputwa, tayari kazi inafanyika. Vile vile umetupelekea Kiwawa, kazi zinafanyika. Na ndio maana nimesema nasimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. 2022, 2023 bado kuna miradi mipya ambayo mmeweza kutupatia. Kuna mradi mpya upanuzi kutoka Kilangala kwenda Mihambwe, Sinde, hatimaye kufika kule Mtumbikile. Mradi huu una jumla ya shilingi milioni 340. Sambamba na hiyo, Kuna mradi ambao utakuwa ni phase 2 kutoka Moka kwenda Matimba, na maeneo haya yote yalikuwa na matatizo makubwa ya maji. Huku umetupatia milioni 250, jumla ya milioni 590. Haukutuacha hapo, hivyo hivyo bado ukatupatia visima vitano ambavyo vitachimbwa katika jimbo letu la Mchinga. Nasema asante, asante sana. Kila kwenye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Sambamba na mafanikio hayo makubwa ambayo tumeyapata kwa muda mfupi katika jimbo letu la Mchinga, bado tuna changamoto katika tarafa ya Milola kuhusiana na swala la ukarabati na mabomba ambayo ni chakavu katika ile kata ya Milola. Maji yapo lakini yanayomwagika ni mengi mengi sana. Tunachoomba Mheshimiwa Waziri utusaidie kiasi cha fedha ili tuweze kufanya ukarabati wa mabomba yale ambayo yanavujisha maji kutoka kwenye chanzo hadi kwenye bomba kuu pale Milola. Ushauri mwingine ambao nashauri, huu mradi ambao ni wa bilioni 12.5, pesa ambazo tayari zimetoka ni bilioni 1.8 na ni mradi wa mwaka mmoja. Ombi langu kwa serikali, ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri, mtufanyie kadri inavyowezekana, kadri bajeti inavyoruhusu, ili kutupatia zile pesa kwa wakati, ili ifikapo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 kama tulivyokubaliana, mradi huu uwe umekamilika. Tulikubaliana kwenda kusaini ule mkataba na ulikuwa tayari. Mheshimiwa Rais vile vile, Mheshimiwa Waziri vile vile nitakuomba twende tukazindue ule mradi, wakati huo huo kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia na kwa kuwatua ndo wanawake wa jimbo la Mchinga. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, kabla hujakaa, tusaidie, jimbo la Mchinga liko mkoa gani hapa nchini? Liko mkoa gani?
Jimbo la Mchinga lipo
Fungua, washa kisemeo chako.
Jimbo la Mchinga liko mkoa wa Lindi, na mkoa wa Lindi ndiyo mkoa ambao Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokea huko katika jimbo la Ruangwa.
Asante sana Mheshimiwa. Waheshimiwa Bunge, ilikuwa ni muhimu sana kufahamu kwamba haya mambo yanayozungumzwa, miradi mikubwa inayozungumzwa kwenye jimbo la Mchinga liko mkoa mmoja wapo kati ya mikoa ya kusini, na ndiko ambako jana hapa mbunge alichangia kana kwamba kusini kuna jambo fulani hivi, lakini mmesikia hapa jimbo moja tu bilioni 590 zimepelekwa jimbo moja. Kwa hiyo sasa nadhani mnaanza sasa kupata picha. Haya, asante sana Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete kwa mchango huo muhimu kutoka kwenye mkoa anaotoka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Stella Simon Fiao, atafuatiwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah. Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Shangai ajiandae.